Heshima, ni Mungu uliye na mamlaka, ni Mungu unayestahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuheshimiwa. Wema wako na fadhili zako hakika tumeziona tangu tulipolala na umetuamsha salama tena alfajiri hii. Hakika Bwana, tunaona mkono wako, tunaona nguvu zako, tunaona mamlaka yako. Utukuzwe na uinuliwe kwa kuwa wewe ni mwema. Heshima na fadhili zako ni za ajabu sana, Mungu mtakatifu. Tunaomba uturehemu, tusamee, samee msikilizaji anayenisikiliza muda huu, samee yote ambaye anasikia sauti hii. Mungu utakasaye na Mungu oshaye, tunatubu kwako e Bwana kwa mawazo yetu tuliyowaza tofauti na mapenzi yako, fikra zetu ambazo zimefikiri vitu ambavyo havifai. E Bwana utakase, Bwana uoshe, Bwana urehemu. E Mungu, hata yule ambaye amepandikizwa vitu vibaya kupitia ndoto mbaya, anaota ndoto mbaya, e Mungu naomba toba, naomba rehema kwa ajili yake. Tuna imani kabisa uko Mungu ambaye unabatilisha kila mabaya yote na unaharibu kila uharibifu adui ambao anaupanga katikati ya maisha yetu. Hakika e Bwana, tuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Ninaomba toba, ninaomba rehema, utusamehe kwa chochote kibaya ambacho kipo ndani ya maisha yetu, kipo ndani ya familia, kipo ndani ya maisha ambacho kinazuia sauti yako isinene na kusikika ndani ya madhabahu yako. Fungua e Bwana macho yetu, fungua e Bwana masikio yetu, fungua nia zetu zipate kusikia zote na kusujudu sauti yako na kuimba sauti yako. E Mungu uliye msaada wetu, Mungu uliye kimbilio letu, na kutukuza na kuinua kwa kuwa ni mwema, na kutukuza na kuinua kwa kuwa ni Bwana. Mungu uliye na mamlaka yote, Mungu uliye na heshima yote, heshima ni za kwako na utukufu ni wa kwako. Chochote alichokipanda adui katikati ya maisha yako, chochote alichokipanda adui katikati ya maisha yako, usiku wa leo kupitia malaika zake waovu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajua e Bwana, sawasawa na neno lako, watu walipolala adui akapanda magugu. E Mungu, nami nang'oa kila pando la adui ambalo amelipanda dhidi ya maisha yake, kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia kitu chochote kile ambacho adui ametumia kama mlango akapandikiza uharibifu katikati ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo mbegu ya ulevi, mbegu ya uzinifu, mbegu ya uasherati, mbegu ya aina yoyote ya uharibifu katikati ya maisha yako ambayo adui ameipanda ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nabatilisha kila aina ya uharibifu kwenye maisha yako, ushirikina na uchawi, madhabahu za giza na za kipepo ambazo zimeinuka ili kukinzana na maisha yako, ninaziamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia maisha ya huyo dada, achia maisha ya huyo kijana wa kiume, achia maisha ya huyo mtoto, achia maisha ya huyo baba, achia maisha ya huyo mama. Huo ugonjwa wa sukari, huo ugonjwa wa presha, huo ugonjwa wa moyo, huo ulemavu katika mguu wako, hicho kidonda katikati ya maisha yako, kidonda ambacho hakiponi, kifua kisichopona, ugonjwa wa mgongo ambao hauponi, tumbo lako ambalo haliponi, hiyo hali yoyote ya adui aliyoipanda katikati ya maisha yako, huo ugonjwa wa aina yoyote, haijalishi umekaa nao kwa muda gani na madaktari wamekwambia hauwezi kuponyeka, natamka uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa ni magonjwa yaliyosababishwa na madhabahu za giza na madhabahu za kipepo au ya kurithi kutoka madhabahu za kifamilia, ninakutenga na kila maagano ambayo waliagana mababu na mabibi waliokutangulia, wakaagana nawe kupita katika hali ya mateso, upite katika hali ya dhiki, upite katika hali ya kutokuona furaha katikati ya maisha yako. Natengua na kubatilisha hayo maagano katika jina la Yesu Kristo. Mungu ndiye msaada na kimbilio letu. Fungua akili zetu, fungua na fahamu zetu, tupate kuelewa na maandiko, ili maarifa yako yakae ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana asifiwe. Tasoma kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme, Wafalme mlango ule wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha Wafalme mlango Wafalme wa pili mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Kitabu cha Wafalme mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwa watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mna njaa, nasi tunakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua pia tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu Bwana, maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti, wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Amen. Neno ambalo nimekusomea ni neno ambalo tumelizoea kulisikia mara nyingi. Wakati nchi ya Samaria au mji wa Samaria umepita katika kipindi cha kuhangaika, cha mateso na mateso ambayo ilisababishwa na njaa kali iliyokumba nchi ya Samaria wakati huo. Sasa mtumishi wa Mungu au nabii wa Mungu Elisha kwa kinywa chake akawaambia watu wa malangoni kwa mfalme na watu wengine walikuwa wanamzunguka, kuna namna akawa anawatia moyo, hawa anawaambia kwamba wasifadhaike wala wasiwe na wasiwasi kwa ajili ya tatizo la njaa ambalo limeikumba nchi ya Samaria, kwa sababu akatamka neno la Bwana la kinabii, anaambia panapo kesho, neno la Bwana linasema chakula kitakuwepo mjini na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli. Manake aliwatabiria watu akawaambia, panapo majira ya kesho, kipindi ambacho alikuwepo yeye, anaambia majira ya kesho chakula kitakuwepo, na chakula kitakuwepo kwa bei nafuu, kwa bei ya chini, sio bei ghali kama ambao walikuwa wamezoea. Lakini wakati anazungumza neno hili, kiongozi mmoja aliyekuwa akida, aliyekuwa anakaa karibu na mfalme, na mfalme alitegemea mkono wake, akamjibu Elisha akamwambia, tazama Bwana Elisha, hata kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, jambo hili haliwezekani. Yaani chakula kuwepo mjini haiwezekani. Sasa usije ukafikiri huyu akida kwa namna moja au nyingine alikuwa amepoa kiroho au alikuwa hana Mungu. Kwa mazingira ambayo alikuwa anapitia, kwa wakati ambao alikuwa anaupitia, na kwa namna alipokuwa anaona hali ilivyo katika mji wa Samaria, chakula hamna, ukame umekaa kila eneo, njaa imetanda, hamna matumaini ya kwamba chakula kitatoka mahali popote pale. Kwa mazingira ya nje ambayo alikuwa anayaona yaliyozunguka kwa kipindi kile, ilikuwa si rahisi sana yeye kuamini ya kwamba chakula kitakuwepo mjini. Haikuwa rahisi mno, kama vile ambavyo wewe hauwezi kuamini baadhi ya maneno na ahadi za Mungu alizoziweka Mungu ambazo ningeweza kutamkia alfajiri ya leo. Vile ambavyo ungeangalia mazingira ya shida ulionayo na mateso ulionayo na dhiki ulionayo, ni ngumu sana kama ungeamini. Ni kama vile hata Sara kwenye kitabu cha Mwanzo, yule malaika alipomwambia panapo majira kama haya Sara utapakata mtoto, Sara utakuwa na mtoto. Lakini Sara kwa sababu aliona umri wake umeenda na pengine ni kipindi ambacho asingeweza kushika ujauzito, akacheka sana, akacheka. Kilichomfanya acheke ni kitu gani? Alizungumza akamwambia, je, inawezekanaje umri wangu mimi nikapata mtoto ikiwa nikiwa katika umri wa kuzaa sikuzaa? Kwa kuna namna ni kama alikuwa haamini neno ambalo malaika alikuwa analitamka dhidi yake. Hata wewe unayenisikiliza alfajiri ya leo, kuna namna ambayo unaweza kuwa unapita mahali pagumu, umepita kwenye dhiki kubwa, unapita kwenye mazingira ambayo kwa kweli unaona hakuna kitu kama kitafanikiwa kwenye maisha yako. Unaona hakuna namna ambayo unaweza kufanikisha vitu vyako katikati ya maisha yako vikapata kuendelea. Hata neno la Bwana likihubiriwa, hata tukikuombea, bado kuna kitu kinakwambia hili jambo haliwezekani, hili jambo haliwezekani. Hiyo sauti inayokuambia haiwezekani ni sauti ya adui inayopinga ile ahadi ya Bwana isitimilike katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule akida akamwambia pia Elisha, hata kama Mungu angefungua milango ya mbinguni, hili jambo la chakula kuwepo mjini halitowezekana. Lakini angalia Mungu alichokifanya. Wakoma wakapata ujasiri wa ajabu. Mungu akatimiliza neno la Elisha kupitia wakoma. Mungu akatimiza neno la kinabii alilotamka Elisha kupitia wakoma. Kwa chakula kikaingia mjini, watu wakapata chakula. Lakini Elisha alishatabiri pale mwanzoni, na watu walipinga, watu walipinga kabisa ya kwamba haiwezekani, wakiongozwa na yule akida. Sijajua wewe kuna neno gani walipinga katikati ya maisha yako. Ni kama hata kwenye nyakati za leo kuna wimbi kubwa la manabii wa uongo ambalo linatupelekea kupinga mpaka unabii wa Mungu mwenyewe ambao ananena kwa ajili ya watumishi wake, tukidhani kila unabii unaotolewa ni wa uongo. Si kila unabii unaotamkwa ni wa uongo, na si kila ahadi inayotamkwa kwa ajili yako haiwezi ikatimilizika juu yako. Unachotakiwa ni kuamini. Sijajua unapita kipindi kigumu kiasi gani alfajiri ya leo, lakini wacha nikwambie neno hili. Pamoja na mazingira unayopitia, mwamini Bwana. Pamoja na hali yoyote unayopitia, mwamini Bwana. Pamoja na njia zote unazopitia, mambo yote unayoona hayawezekani, mwamini Bwana. Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Mungu atasababisha neno kwa ajili yako litakalozaa matunda katikati ya maisha yako. Usije hata siku moja ukajikatia tamaa, usije hata siku moja ukapuuzia neno ambalo Mungu analitamka dhidi yako. Wewe ambao unapita katika vipindi vigumu, wewe ambao unapita katika mazingira magumu, yuko Mungu ambaye anaweza akafanya jambo jipya dhidi ya maisha yako. Yupo Mungu ambaye anaweza kusababisha kitu kipya katikati ya maisha yako, kama alivyoahidi katika neno lake akisema, tumtwike yeye fadhaa zetu, tumtwike yeye mizigo yetu, kwa kuwa yeye anajishughulisha na maisha yetu, anajishughulisha na mambo yetu, anaweza. Nira yake yeye ni nyepesi, nira yake yeye ni laini. Kwa hiyo yeye Mungu kila alichokiahidi dhidi ya maisha yako atakifanya, atakitenda. Tatizo huwa ni sisi wenyewe. Tatizo huwa ni la kwako, hauamini. Shida sio anakuombea mtumishi nani, shida sio nani ambaye anakuombea sana. Shida ni kwamba ndani yako unaamini, ndani yako unaamini, ndani yako umeliweka neno, unaamini kile Mungu amekisema kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mmoja anayenisikia anasema, Mungu, mimi kwa shida nilionayo hii, naamini ya kwamba unaweza ukanisaidia. Unamkumbuka mtu anaitwa Bartimayo, yule kipofu aliyekuwa muombaji. Yesu alimuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Sio kwamba Yesu alikuwa haoni kama yule mtu ni kipofu. Alichokuwa anauliza, alitaka ajue, je, Bartimayo, unayo imani ya kwamba chochote utakachokiomba tutakifanya dhidi yako? Yule kipofu akamwambia, ndiyo, mwana wa Daudi, unirehemu, naomba unirehemu.
Msikilizaji wa 96.7 Furaha FM. Mtumishi wa Mungu amekwisha kuhitimisha